Yes, mtazamaji wa kamera ya Mwandishi, leo nipo Chuo Kikuu cha Iringa ambapo kuna zoezi zima la mapokezi kwa wanafunzi waliochaguliwa katika chuo hiki kwa mwaka wa masomo 2021 na mwaka 2022. Zoezi zima linaendelea, basi na siku ya leo tutaenda kupiga story mbili tatu, tukianza na uongozi wa mapokezi, lakini pia tutapiga story mbili tatu na wanafunzi ambao wamechaguliwa katika Chuo Kikuu cha Iringa. Hii ni kamera ya Mwandishi. Jina langu ni Grace Mwakingwe. Ungana na mimi ili tuweze kujuzana zaidi. Dada, habari yako?
Salama.
Kwa jina unaitwa nani? Unasoma kozi gani?
Naitwa Elnaja, nasomea theology.
Mwaka wangapi?
Mwaka wa kwanza.
Aha. Ninaona wewe hapo upo kwenye kitengo cha mapokezi, I mean mentor. Na kwa mwaka jana pia ulikuwa katika kitengo hicho hicho cha mapokezi. Vipi, kuna utofauti gani kati ya mapokezi ya mwaka huu na mapokezi ambayo mliyafanya mwaka jana?
Mapokezi ya mwaka jana kulikuwa na population nyingi sana ya wanafunzi, lakini sasa hivi mwaka huu asilimia kubwa wanafunzi bado hawajaripoti, sasa wale wa bachelor wanasubiri mkopo. Kwa hiyo asilimia kubwa bado hatujapokea wengi sana wa bachelor.
Kwa kwamba idadi ya ambao kuwa wameomba ni wengi, lakini waliokuwa wameripoti tofauti, idadi yao ni chache.
Ndio.
Aha. Na vipi katika mapokezi hayo kuna changamoto gani ambayo umeipata?
Changamoto hamna, yani ni hii kazi kwanza inahitaji kujitoa. Ni moyo, yani unahitaji uwe na moyo na uvumilie. Kwa kweli hakunaga kazi ambayo ina changamoto, changamoto ni za kawaida na sisi tunaweza kuzicontrol.
Okay. Unajua siku zote kama mtu unajua ugeni una mambo mengi. Kwa hiyo ina maana hamna hata kitu chochote kile ambacho umekipata ugumu wa kazi, au labda niseme nikiachana ugumu wa kazi, urahisi ambao umeupata.
Yani asilimia kubwa mi kama mwaka jana na sasa hivi. Kwa hiyo zile changamoto za mwaka jana nilianza kuzicontrol mwaka jana na sasa hivi. Kwa hiyo mimi naona hamna changamoto yoyote.
Ina maana katika hii kazi wewe umeshabobea. Okay, asante. Na mtazamaji, bado nipo Chuo Kikuu cha Iringa, na basi hapa nimekutana na kiongozi ambaye yupo kwenye kamati ya mapokezi kwa ajili ya wanafunzi walioripoti Chuo Kikuu cha Iringa kwa mwaka wa kwanza. Dada, habari yako?
Njema.
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Eva Festo Mushi.
Aha, unasoma kozi gani na upo mwaka wa ngapi?
Nasoma sheria mwaka wa tatu.
Aha. Dada, hapa tunaona kwamba mwaka jana ulikuwepo katika kamati ya mapokezi, lakini pia na mwaka huu upo katika kamati ya mapokezi. Kuna utofauti gani kati ya mapokezi ya mliofanya mwaka jana na mapokezi mliofanya mwaka huu?
Mapokezi ya mwaka jana na mwaka huu ni mazuri. Tofauti ni kwamba mwaka jana tulikuwa wanafunzi wengi zaidi kuliko mwaka huu. Mwaka huu tumekuwa na wanafunzi wengi kwa ngazi ya certificate na diploma. La kwa ngazi ya bachelor bado tunawasubiria na wanaendelea kuingia, wanasubiria majibu yao kutoka Loan Board.
Aha. Na katika hiyo hali ya mapokezi ya mwaka jana na mwaka huu kuna changamoto gani ambayo umeipata? Kama labda kuna changamoto ambayo ilikuwepo mwaka jana lakini pia mwaka huu imejitokeza, ni changamoto gani kubwa sana?
Changamoto ambayo tunayo au ilikuwa mwaka jana na mwaka huu ni moja. Chuo chetu hakina hostel za kutosha. Lakini pia chuo chetu hichi kimejitahidi sana kuwatafutia wanafunzi wetu sehemu ya kukaa. Hivyo basi bali tuna changamoto ya hostel, lakini bado chuo chetu kimejitahidi kutafuta sehemu ambayo wanafunzi wetu watafikia na ni sehemu salama. Kwa wote wanaofika hostel wakikosa wanapewa sehemu nyingine mbadala ya kufikia.
Unajua panapokuwepo na changamoto kuna kuwapo na kitu kizuri pia. Katika mapokezi yako uliyofanya mwaka jana na mwaka huu, kitu kizuri sana ambacho umekiona katika mapokezi yako kwa miaka yote miwili uliyofanya kama mentors.
Kitu ambacho tumekiona kikubwa kizuri ni wageni wetu wanavyopokea. Wanafurahia huduma yetu sana na wanasema huduma tunayotoa hapa hawajai kupata sehemu yoyote ile. Kwa hiyo naamini kwamba Chuo Kikuu cha Iringa ni sehemu ambayo kuna mambo mazuri mengi ya kujivunia, ikiwemo hii tunayotoa sasa kwa wageni wetu.
Okay. Haya dada, asante kwa ushirikiano. Bado nipo Chuo Kikuu cha Iringa. Baada ya kuongea na wale viongozi ambao wapo kwenye kamati ya mapokezi, basi sasa tutaenda kupiga story mbili tatu na wanafunzi ambao ni wa mwaka wa kwanza waliochaguliwa katika Chuo Kikuu cha Iringa. Hapa nina mwanafunzi mmoja hapa. Kaka, habari yako?
Salama sister.
Mambo vipi?
Safi safi.
Karibu Chuo Kikuu cha Iringa.
Nashukuru sana, nashukuru.
Kwa jina unaitwa nani? Unasoma kozi gani?
Kwa majina naitwa Anthony Hakim, nasomea tourism
Unasoma tourism.
Mwaka wa kwanza.
Okay. Ni kitu gani sana ambacho kikakushawishi kuchagua tourism? Kwa sababu hapa Chuo Kikuu cha Iringa kuna kozi nyingi sana. Kwa nini wewe msukumo wako ambao ulikupelekea kuchagua kozi ya tourism ni kitu gani sana?
Kozi ya tourism kwanza naipenda. Naipenda. Alafu kingine kwanza ina opportunity nyingi sana. Yeah.
Lakini pia licha ya kuchagua kozi kuna vyuo vingi ujue, kuna UDSM, kuna UDOM. Sababu sana ambayo ilikupelekea ukachagua University of Iringa ni sababu gani sana ambayo ilikusababisha ukachagua hiki chuo?
Ni mazingira. Yeah, mazingira ya kichuo. Yeah, na hali ya hewa ya huku kidogo tulivu.
Na vipi kuhusu upande wa mapokezi tangu ulivyofika, maana mripoti tarehe 11, upande wa mapokezi imepokelewa vipi na wageni wenyeji wenu wa hiki chuo?
Nashukuru mapokezi yalikuwa ni mazuri, tumepokelewa kwa ukarimu. Yeah, nimefurahi kwa kweli.
Okay. Ehe. Unawaambia nini kwa wale ambao wako kidato cha sita saizi ambao wanategemea kufanya mtihani wa kidato cha sita, lakini tuseme hawa ambao wanatarajia kujiunga na chuo kwa mwakani, unawashauri nini kuhusiana na hiki chuo?
Nawashauri kwanza kusoma ni raha. Yeah, waongeze juhudi. Yaani jinsi unavyozidi kupanda level, yani unafurahi kwanza, yani ni kitu kizuri kwanza kusoma kwanza, yani ndo ufunguo katika maisha. Yeah.
Basi asante kaka kwa ushirikiano wako. Okay, thank you. Na hapa basi nimekutana na mwanafunzi mwingine ambaye amebahatika kuchaguliwa Chuo Kikuu cha Iringa. Yeye ataenda kutueleza mapokezi yake kwa ujumla vipi. Tutaenda kupiga naye story mbili tatu. Mtazamaji, hebu endelea kuwa na mimi. Dada, habari yako?
Nzuri.
Mambo?
Poa.
Umeonaje mapokezi yako?
Kiukweli mapokezi hapa ni mazuri na tumependezana nayo.
Wenyeji wamepokea vizuri kabisa.
Ndiyo.
Ni kitu gani sana ambacho kilikushawishi kuchagua Chuo Kikuu cha Iringa?
Kilicho kwanza kilichonishawishi ni kwa sababu ya academic yao ilipokuwa kubwa, na cha pili ni kwa sababu ya ukarimu wao na nidhamu yao.
Na vipi unasoma kozi gani?
Business administration.
Na kitu ambacho kilikumotivate sana ukachagua kozi ya nini? Business Administration na si kozi nyingine ni kipi sana?
Ni kwa sababu ndoto yangu nahitaji kuitimiza, ni kitu ambacho nakipenda kutoka moyoni.
Unapenda kuwa mwana biashara mkubwa. Aha. Vipi mandhari ya Chuo Kikuu cha Iringa umeonaje?
Kiukweli mandhari ya chuo ni nzuri na inavutia kiukweli.
Kitu ambacho kimekuvutia sana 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 sana. Najua vyote umevipenda, vyote vimekuvutia, lakini kitu ambacho kimekuvutia sana tangu umefika hapo umeripoti tarehe 11 ni kitu gani?
Kilichonivutia mimi ni maua.
Ni maua. Haya, asante. Huyu amesema amevutiwa na maua ya Chuo Kikuu cha Iringa. Basi asante dada kwa ushirikiano wako. Mimi bado nipo Chuo Kikuu cha Iringa. Naendelea kupiga stori mbili tatu na wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliochaguliwa Chuo Kikuu cha Iringa. Basi hapa nina mwanadada mwingine. Dada, habari yako?
Salama, niko poa, shwari kabisa.
Uko poa? Vipi? Mandhari ya Chuo Kikuu cha Iringa umeionaje?
Kuhusiana na mandhari, kwa kweli kuzuri huku, ukitaka upepo, ukitaka baridi, kila kitu.
Kwa umeipenda mandhari. Vipi tangu umewahi fika hapa, tangu umefika tarehe 11, vipi? Ushawahi kuuziwa kimbweta?
Hapana, huku sijakutana bado na matapeli, na nasikia kila mahali kuna matapeli, huku sijakutana nao.
Kuuziwa kozi wake?
Hapana, bado.
Bado. Unasoma kozi gani hapa?
Nachukua tourism, yani BACAT, Bachelor of Art in Cultural Anthropology and Tourism.
Okay, na kwa nini umechagua hiyo BACAT na sio kozi nyingine?
Of course napenda utalii, yani toka nimalize kidato cha nne mimi utalii naupenda.
Unapenda utalii. Okay. Na kwa nini ulichagua Chuo Kikuu cha Iringa na sio vyuo vingine?
Chuo Kikuu cha Iringa nilikutana na mwanafunzi alimaliza hapa akaniambia kule mandhari nzuri, jiografia nzuri. Ndio maana mimi nikavutiwa nije nione. Na kweli nimefika nimejionea.
Unawaambia nini kwa wale wanafunzi ambao wako kidato cha sita wanategemea ku apply vyuo kwa mwakani? Wewe unawashauri nini kuhusiana na Chuo Kikuu cha Iringa?
Kiukweli ninachowashauri kwamba hichi chuo kwanza mapokezi yake ni ya kipekee sana. Jiografia ni nzuri. Mambo mengine
Changamoto gani ambayo umekutana nayo tangu umefika hiyo umeripoti tarehe 11? Kwa sababu wanafunzi wa mwaka wa kwanza waliambiwa ripoti tarehe 11. Ni kitu gani ambacho umekutana nacho kibaya Chuo Kikuu hiki cha Iringa?
kwa Kitu kibaya nilichokutana nacho hakuna kwa kweli.
Basi kama hujakutana na kitu kibaya, ina maana umekutana mazuri mengi. Ni kizuri kipi sana ambacho kimekuvutia?
Yaani mimi kilichonivutia ni mapokezi hapa, ni ya kipekee sana, nimeenjoy.
Mapokezi yako vizuri. Okay, basi asante sana dada kwa ushirikiano wako. Karibu Chuo Kikuu cha Iringa. Jisikie upo nyumbani. Okay, asante. Mtazamaji wa kamera ya Mwandishi, nilikuwa Chuo Kikuu cha Iringa. Umeweza kuwasikiliza vizuri waliokuwa kwenye kamati ya mapokezi ambao wenyewe kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwapokea na kuwaonyesha mazingira ya Chuo Kikuu cha Iringa. Lakini pia umeweza kuwasikiliza wanafunzi ambao wamebahatika kujiunga na Chuo Kikuu cha Iringa kwa mwaka wa masomo 2021 na 2022. Nikukumbushe mtazamaji wa kamera ya Mwandishi, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment YouTube channel Kamera ya Mwandishi ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Ulikuwa na mimi Grace Mwakingwe, GM. Nyuma ya kamera ni Alex Mavindi.